Kikundi la TPLF iliyoingilia mvutano na serikali ya shirikisho hivi karibuni inaendelea kujihusisha na biashara haramu mkoani Tigray ambayo inadhoofisha utawala wa sheria katika mkoani huu. Katika mahojiano maalum na shirika la habari la OBN, Oromia Broadcasting Network, Daktari Edgar Githua, mtafiti na mchambuzi wa masuala ya amani, migogoro na uhusiano wa kimataifa, alisema kuwa makubaliano ya amani ya awali ya Pretoria baina ya serikali ya Ethiopia na kikundi la TPLF sasa inawezekana kusema kuwa iko hatarini kuzoroteka.
Huo mkataba wa amani ulianza kwa wema na pande zote mbili zikawa ni kama kidogo wameketi wakasema wacha tupatie amani kipaumbele. Lakini mara nyingi katika hii mikataba na kupitia masomo na utafiti mwingi, mikataba mingi huwa ikifikia kuanzia mwaka wa pili hadi mwaka wa tano huwa inaanza kuzoroteka. Kwa hivyo utakuta ni kama TPLF walikuwa kidogo wamesema wacha tujifanye tunataka amani, warudi nyuma, watafute silaha, wajijenge upya kijeshi. Kwa hivyo kwa upande wangu ninaona kuwa huu mkataba umezoroteka kwa sababu ya pande zote mbili, haswa pande ya TPLF kukosa kupea hii amani, huu mkataba nafasi ya kutekelezwa.
Ndio hasa tunaona kwamba vyama vya siasa wanaofanya kazi yao katika hiyo mkoa wa Tigray sasa tunaweza sema wamejikita katika mji mkuu na wameweza kutoa kauli kwamba hii kundi la TPLF hawezi simamia maslahi ya wananchi wote wa Tigray. Na hebu kama mtaalamu unaonaje hii wito iliyotolewa na vyama vya siasa wanaopatikana katika hiyo sehemu ya Tigray?
Ni jambo la kusitikisha na nimesikia huo ujumbe, na sasa hiyo ndio jambo linatutia hofu zaidi, kwa maana ni kumaanisha kati Tigray wenyewe, kati TPLF wamegawanyika, na wakigawanyika hivyo vita huwa ni vibaya sana, kwa maana sasa utakuta wanaelewana na wanajuana ana kwa ana, wanajuana kwa visogo, wanajuana kwa ideolojia, na wakigawanyika kati yao itakuwa ni ngumu sana mtu mwingine kutoka nje kuweza kuwapatanisha. Kwa hivyo kwa maoni yangu ninaona labda haitakuwa rahisi, lakini labda hata kabla hatujaangazia kitu kingine chochote ni kujaribu kuleta upatanishi na upatanisho kati ya vikundi hivi ambavyo vya TPLF ambao wamegawanyika, waketishwe chini, kila upande useme maoni yako ni nini, ama iseme ilete malalamishi, na kuwe kwanza na mkataba wa amani kati yao kabla wakusanyike kama kikundi cha Tigray ambao sasa wanatafuta amani na serikali kuu.
Pia mchambuzi alitoa onyo kali kwamba njia amani zitafutia haraka katika mkoa wa Tigray ili kuzuia madhara kali inayoweza kujitokeza endapo vita itakapotokea.
Lakini kwa sababu ya maafa ambayo yatapatikana na taabu ambayo itapatikana kwa wanawake na watoto na njaa na mikosi yote ambayo hupatikana na janga ambayo hupatikana wakati wote kuna vita, ni vizuri amani itafutwe haraka iwezekanavyo.